Kampuni ya Zanzibar Milling Corporation imeendelea kuzalisha unga maalumu wa ngano ujulikanao kama Azam Boflo, lakini hivi karibuni wamejitokeza baadhi ya wananchi wasio waaminifu wameanza kughushi bidhaa hiyo. Meneja Mahusiano na Mawasiliano wa makampuni ya Said Salim Bakhresa, Rehema Salim, anajitokeza mbele ya waandishi wa habari kutoa onyo kuhusiana na hali hiyo.
Fanya utafiti na kugundua kuwa kuna baadhi ya watu wananunua vipolo. Tunaposema vipolo na nafahamu mnajua ambavyo vimeshatumika vya unga wa Azam ambavyo vya kwetu tushatumia na kuweka unga tofauti. Kwa hiyo wanatumia vile vipolo vyetu wanaweka unga wao ambao ubora wao unakuwa ni duni. Lakini pia bidhaa hizo gushi ambazo ziko chini ya kiwango zinafungashwa tena mara mbili na kuuzwa zikiwa na chapa ya Azam ile ile. Kwa hiyo wanachukua vile vipolo vyetu wanaweka unga wao alafu wanarudia tena kuuza, jambo ambalo kwa kweli ni hatari na linawapotosha watumiaji na kuamini kuwa wananunua bidhaa zetu halisi.
Mtu anayetumia mama nyumbani ukimuuliza, tuambia huu kanunulie unga wa Azam kwa sababu anaujua tofauti yake. Na watu wa bakery wao wanasema wanazalisha sinia. Kwa hiyo la mwanzo ni uzalishaji. Uzalishaji unapungua. Alikuwa anapata sinia 50, akitumia unga uliogushiwa anapata labda sinia 45. Kwa hiyo moja kwa moja atanipigia simu, bwana vipi unga, kuna nini, mbona umebadilika? Kwa hiyo itakuwa alama ya mwanzo hiyo, kabla hata sijapima mahali popote. Na nitakapochukua unga wetu na viwango, cha kwanza sisi tunavyo virutubisho tofauti tofauti ambavyo tunaongeza kwa ajili ya kumwezesha mtu wa bakery kupata matokeo mazuri.
Kampuni ya Said Salim Bakhresa kupitia kiwanda cha ngano cha Zanzibar Milling kitatoa kitita cha shilingi milioni 1 kwa yeyote atakayefanikisha kupatikana kwa wahalifu wanaoghushi bidhaa ya unga wa ngano wa Azam Boflo. Kutoka Zanzibar, mimi ni Ali Isa, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.